Huyu Elon Musk huyu mtu hatari sana huyu. Umemgusia tu kidogo kwamba anataka kupeleka internet ya satellite 40,000 na ni mtu of course ni bilionea, ni tajiri mkubwa sana, lakini huyu jamaa anachokifanya kupitia SpaceX, kupitia Starlink sio kitu kidogo, na kuweza kuwa na hiyo satellite ambazo zinasambaza internet, anawezaje aisee?
Ni kweli. Sasa nani, Elon Musk pia alianzia mbali.
Yeah.
Lakini pia alikuwa na mwanzo mzuri yeye. Alikuwa na mwanzo wa support ya pia wazazi wake, na alijitoa muhanga kama hivyo kwamba lazima alichukua hela yake sehemu ya mfuko wake, alianzisha makampuni kadhaa hapo kabla, ikiwemo enzi za PayPal, ikiwemo enzi za XCOM.
Yeah. Yeah.
Ameanzisha huko mpaka kufikia SpaceX. Alikuwa ameshauzauza pamoja na hizo kampuni zake akapata. Akajikuta yuko Marekani, anafanya PhD yake ya physics, amefanya degree yake lakini akaiacha ile degree yani PhD yake ya physics, akasema no, nataka nijikite zaidi kwenye manufacturing ya kwa, akajifunza mambo yake, mambo ya satellite na mambo ya rocket science mwenyewe kwa mujibu wake.
Yeah.
Akaanzisha hivyo kueleza tu kwa ufupi, akaanzisha kampuni, akatafuta namna gani ya kuanzisha rocket company private, kampuni binafsi ya kutengeneza rocket na kurusha satellite. Akafunga safari akaenda Urusi. Urusi kule alichokuwa anakifuata, kuna story ndefu hapo kwa nini Marekani kuna kipindi fulani ilikuwa itengeneze tena satellite za kupeleka binadamu kwenye. Hiyo ni story nyingine, lakini yeye akafunga safari kwenda Urusi kwenda kununua used part zilizotumika za rocket, ili achukue ile engine ya rocket arudi nayo Marekani, akaangalia namna gani ya kui refurbish na ku design kama Warusi walivyofanya.
Mm. Mm.
Warusi wakamtolea nje, sema ah, huyu ajui anachokifanya. Tuanzisha mtu binafsi hawezi kuanzisha kampuni ya rocket bana. Hivyo hivyo hizo criticism pia Marekani alizipata. Kumbuka Neil Armstrong ambaye tunasema ndo binadamu wa kwanza kukanyaga mwezi, naye pia aliulizwa, bwana, kuna mtu anaitwa Elon Musk anataka aanzishe kampuni binafsi ya kupeleka nini, ya kurusha rocket na kupeleka satellite.
Yeah. Yeah.
Akamkebea, akamwambia hamna, haiwezekani, hivyo vitu vinafanywa na NASA tu, hamna mtu kutokea wapi anaanzisha tu mtu binafsi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ikaenda hivyo, hiyo pia ikamsononesha sana. Hata ukiangalia kwenye YouTube utaona kabisa Elon kuna hiyo interview amefanya, machozi anataka yamtoke kabisa.
Ah, I see.
Hakumtegemea kwa sababu watu kama hawa kina Neil Armstrong ni watu ambao ni mapioneer, ma heroes.
Yeah.
Unawaangalia, unawaadmire kwamba hawa watu wamefika mwezini bwana, wamefika mwezini, wamefanya vitu vikubwa duniani.
Mm.
Kwa hiyo ukisikia mtu kama huyu anakuambia wewe huwezi kufanya hicho kitu, unaguswa kusema
Alafu ni mtu unampenda, idol, ilimkata sana.
unayempenda idol, yeah. Kwamba da ilimkata sana, lakini yeye hakurudi nyuma, akaanza safari yake hiyo.
Okay.
Russia wamempiga chini, soma satellite nani, soma rocket science yeye mwenyewe, akaangalia jinsi gani engine zinavyotengenezwa, hivyo hivyo hivyo, akatafuta, akasema akatafuta one among the best rocket scientists katika Marekani kwa kipindi kile, akampata bwana mmoja, akachukua kadhaa kutoka NASA, ndo akaform sasa SpaceX.
Mm.
Jaribu rocket ya kwanza wapi, lakini wenye lengo la kutengeneza rocket tunasema reusable.
Mm.
Rocket sio kama ndege, ukirusha kuna kipande inavunjika hakitumiki tena, na stage inavunjika haitumiki tena.
Yeah.
Kwa hiyo yeye akaja na idea ile ile rocket unafanya reusable, kwamba unairusha inaenda ina deploy ama ina tema ule mzigo inarudi mpaka ardhi, unaitumia tena.
Mm. Yeah.
Hiyo ndio mapinduzi makubwa aliyofanya yeye. Haya ndio mafanikio makubwa sana kwenye, hakuna mtu alishawahi kufanya hicho.
Ah.
Ilifanyika rocket reusable katika miaka ya 80 na kitu mpaka 90, lakini hii haikuwa fully reusable.
Mhm.
Ilikuwa inaitwa Space Shuttle. Kama utakuwa uliona kwamba aina fulani ya ndege imewekwa kwenye kunasema kwenye fuel tank na booster pembeni, inaenda lile fuel tank linajimega, afu yenyewe inaenda kama ndege inaenda space.
Mm.
Sasa hiyo ni space shuttle, ni tofauti kabisa na rocket kama rocket, japokuwa ni sehemu ya rocket. Kwa hiyo Elon alichofanikiwa ni kuleta hiyo reusable rocket, kwamba baada ya kutengeneza, NASA imetengeneza kwa miaka yote hii, inatengeneza rocket ama Urusi inatengeneza rocket, lakini ni sio reusable.
Mm.
Inaenda ikishajimega, ikishavunjika, ikishajikata zile stages hazitumiki tena, zinaangukia baharini, zinatupwa, zinakuwa scrapers.
Yeah.
Basi akaja na hiyo teknolojia, akaanza kurusha roketi ya kwanza, zikafeli, ya pili, ya tatu, karibia anafikia kuwa bankrupt, Kumbuka anatoa hela kwenye mfuko wake kutokana na biashara alizozifanya na kuuza zile kampuni zake, ndo akafanikiwa rocket ya kwanza kwenda kufika, tunasema kufika kwenye orbit.
Mm.
Katika mafanikio hayo ndo akaweza kuiaminisha kwamba mashirika mengine na watu binafsi pamoja na NASA wanaweza akawini sasa hizo contract za kupeleka satellite kwenye space. Ndio ikawa Marekani wa kwanza binafsi kuweza kurusha rocket.
Mm.
Ndio safari yake ikaanzia hapo. Imeenda imeenda, amefanikiwa kuwini hizo government contract ikiwemo ya NASA. Ikafikia point anafikia contract za kupata kutoka jeshi la Marekani, US Army, mpeleka rocket nani satellite za siri. Na kingine nikirudi nyuma kidogo, moja ya matumizi ya teknolojia za kisasa kabisa za satellite inaitwa satellite weaponry. Sasa hivi mbali na faida zote za satellite, kuna satellite ambazo ziko space kwa ajili ya kama silaha, kwamba taifa moja likishambulia taifa lingine wanaanzia from space.
Mm.
Inaitwa Star Wars. Kama umeangalia zile movie za Star Trek ama Star Wars, zile sio movie, zile ni documentary.
Yeah.
Na sasa hivi applications zimeshafanyika na testing zipo. Na bahati nzuri kuna taarifa ambazo zipo, sio rasmi moja kwa moja, hawakuwekei rasmi, lakini zipo kwamba laser weapon zinaanza kushambuliana juu kwa juu. Hizo ni space to space war.
I say.
Kabla ya kwa mtu anaanza ku terminate satellite yako, kwa sababu satellite ndio kila kitu.
Kuja nchi. Eh,
Satellite ndio muongozo wa tunaita ICBM, Intercontinental Ballistic Missiles.
ballistic missile.
Kwa hiyo haiwezi kufika kwako, inakuwa na guidance ya satellite.
Yeah. Mm. Yeah, satellite.
Sasa kama nitaiua ile satellite, ina maana hautaweza kurusha ile rocket.
Mm.
Kwa hiyo huko ndo tuliko sasa. Kwa hiyo Elon akafanikiwa, akaja na mpango wa kuweka satellite nyingi iwezekanavyo katika low earth orbit kuweza kuhakikisha kwamba tunapata internet kila point ya dunia, na vile vile ndo akawa ndo Marekani wa kwanza ama kampuni binafsi ya kwanza kuweza kufanya ile cargo supply ama resupply of cargo katika ISS, International Space Station, iliyoko juu kilomita 400, ambayo iko juu kuanzia miaka 98 huko mpaka leo, ambacho ni kituo cha anga cha kimataifa cha kufanyia tafiti mbalimbali.
Mm. Yeah.
Ehe, kwa hiyo kiko kule na Elon akawini hizo contract za kupeleka hizo cargo, kupeleka cargo na baadaye kupitia ile Dragon capsule yake ya rocket ya hiyo Falcon ameweza pia kupeleka astronaut.
Mm.
Kuna kipindi fulani pia Marekani ilikuwa haipeleki tena astronaut, inapeleka kupitia Soyuz ama rocket ya Urusi. Lakini Elon akaja akabadilisha hiyo. Ameenda Urusi, amenyimwa rocket, amekuja ametengeneza rocket, sasa hivi yeye ndo anapeleka tena kwa cheap, yani gharama ndogo kabisa, kwa sababu yeye anatumia ile ile rocket, ni reusable.
Yeah.
Urusi mpaka leo ikipeleka rocket ile yote imeenda hiyo, lakini yeye anapeleka inarudi, gharama sana, gharama sana.
Ndio imeenda hiyo. Yeah. Na gharama sana yale madude.
Kwa mfano kutengeneza latest kabisa ilikuwa ni mpaka taarifa za mwisho hapa nilizozipata ilikuwa ni dola milioni, kutengeneza ile full rocket, hii rocket Falcon ya kawaida, hii ya basic, kwa sababu ana Falcon 9, ana Falcon Heavy na sasa hivi ana hiyo Starship.
Mm. Yeah.
Falcon Heavy inapeleka mzigo ambao ni mkubwa kidogo. Falcon 9 ndio hizo ambazo tunaziona kila siku zimeenda zimerudi zimeenda zimerudi. Kama dola milioni imeshuka shuka milioni 80 mpaka 200 moja.
Moja.
Kwa hiyo hiyo ni kutengeneza tu.
I say.
Kwa hiyo ina maana imagine kama unarusha let's say dola milioni 100, umerusha ile ndio imeondoka.
Yeah.
Yaani umezika milioni ngapi? Bilioni ngapi hizo? Bilioni kama 300 kasoro. Ndio umezika hivyo.
Yeah.
Kwa pale rocket bilioni hizo, alafu satellite labda, kwa sababu kwa kila kilo wanasema unatumia dola 60,000 kwa kilo moja.
Mm.
Kwa hizi dola 60,000 mpaka dola milioni 100, dola 200,000. Kwa hiyo mostly ni dola 200,000 mpaka dola 60,000 ya chini kabisa. Chini ya gramu 500 dola 60,000.
Mm.
Gramu 500 dola 60,000. Kwa hiyo unarusha kitu kulingana na uzito. Kwa hiyo gramu 500 dola 60,000. Dola 60,000 karibuni milioni 100 inafika. Sasa pata picha. Gram kilo moja dola 200,000, milioni 400. Yaani kupeleka tu kitu cha kilo, mzigo wa kilo moja.
Mm.
I mean, milioni 200 sio mchezo.
I say.
Sio mchezo, sio mchezo. Kwa hiyo ana programu yake hiyo ya ride share. Kwa mfano mimi ninachokifanya sasa hivi pia nina contact na watu wa kule SpaceX.
Mm.
Kwa hiyo na tunawasiliana, wananiambia vipi umefikia wapi, wengine vipi umefikia wapi, wanatamani kweli nimalize hii project.
Wewe una contract na Contact na SpaceX.
Mimi anachokuambia Nina contact, nina watu hao wa SpaceX.
Okay.
Nao tuna chat nao sana.
Oh, I see. Yeah.
Wanajua, wanafuatilia ukurasa wangu wa LinkedIn uko wazi. Kila ninachofanya, kila hatua ninayofanya, project zote ambazo nimezifanya nimeziweka mle.
Eh. Yeah.
Sasa nina watu wa NASA, nina watu wa SpaceX, nina watu wa Germany, nina watu wa Spain. Hizo kote nina watu wa UK, kuna watu wa UK.
Yeah.
Kila siku tu Scotland, kuna kampuni nyingine ya Scotland inafanya hizo kazi ya kurusha. Kwa hiyo program inaitwa Rideshare ya SpaceX, kwamba hao wenye small satellite, kwa anakuwa na mzigo mmoja au miwili mikubwa, hizi satellite kubwa anaweka kwenye nose cone ile ya rocket.
Mm. Mm.
Alafu Rideshare hiyo program inachukua sasa hizi satellite ndogo ndogo za kina sisi, za chuo fulani, chuo fulani, chuo fulani. Ah, unataka kurusha kilo yako moja, dola laki zako mbili ziandae, lete.
Eh.
Kwa hiyo kuna namna wanainatisha pale kwenye rocket kubwa ile, kwenye ile satellite kubwa.
I say. Eh, zinaenda wote.
Zinaenda zote. Sasa wakati zinaenda kuna namna mbili.
Eh.
Either afanye ile rocket deployment ama iende kwenye cargo ship ambayo itaenda kwenye ISS. Kama ana supply mzigo kwenda kwenye ile kituo cha kimataifa, zitaenda. Wale astronaut walioko kule ndo wataanza kutoa moja moja kwenye zile tunaita P-pod, zile deployer zitaanza kutokea kwenye ile station kule, kwamba rocket imesha deliver, wanazichukua zinakaa, afu kutumia muda maalum wanaitapika moja moja, inaingia kwenye, narudi kwenye orbit, narudi kwenye orbit, hivyo hivyo, ili ku avoid collision. Lakini kuna namna ya pili ndio hiyo kwamba rocket yenyewe imeenda imeachia mzigo wa kwanza, rocket lile likuu, nani satellite ile kubwa, afu inaachia hizo nyingine ndogo ndogo ambazo zimeattach, unakuta labda ana labda 30 ama 50 za hizi ndogo ndogo, kilo 1, kilo 2, kilo 3 ameziattach.
Yeah.
Sasa hela inarudi, hela inarudi sana.
Yeah.
Kwa hiyo geostationary orbit tunasema hizi rocket, unajua kila rocket, kila satellite ina sehemu ya kuweka kulingana na matumizi.
Mm.
Tumeongelea kuhusiana na uzito, lakini pia inategemea kwa kazi gani. Kwa kazi ya broadcast kama hizi satellite za TV, hizi zinakaa umbali wa kilomita 36,000 kutoka usawa wa bahari.
Yeah.
Pata picha, kilomita 36,000.
I say.
Kilomita 36,000 ndio hizo za kilo 3,000.
Ndege ikiwa kwenye juu zaidi waga ni futi elfu kumi na ngapi, 30 na ngapi, 16 sijui.
Sasa ukienda kwenye futi hizo kwa Marekani ndo wanapenda kutumia futi, sijui feet, sijui inches.
Ehe, mita.
Sisi tunapenda kwa kilometers ama meters.
Eh,
Kwa kilomita ni kilomita 10 mpaka 20 na pale.
eh.
Haivuki eneo fulani inaitwa stratosphere, haivuki.
Oh, okay.
Sasa pata picha, tuko ndani ya hiyo ozone kilomita mpaka 20 na kienda sana 30, 50 ni hizo tunaweza kusema spaceship. Kwa sababu space inaanzia kilomita 100, 120.
Yeah.
Sasa ushafika hapo unasema uko kwenye space.
Mm.
Hakuna hewa tena, hakuna oxygen, pressure ni ndogo, huwezi kutembea bila umevaa tu nguo ni nguo, ehe.
Yeah.
Ndo maana hata kama utakuwa umeangalia hiyo hiyo ISS, hiyo International Space Station, kuna kipindi wanafanya repair kule juu, wanatoka nje ya ile space station, wanaanza kuzunguka.
Mm.
Kwa hiyo utaona wamevaa hiyo kitu kinaitwa EVA, Extravehicular Activities, spacewalk.
Yeah.
Wanatoka nje ya station, wanafanya repair, wanabadilisha batteries, wanakuwa nje ya kile chombo, wanazunguka.
Wanakuwa nje kabisa.
Andika tu spacewalk kwenye nini ama EVA, extravehicular activities.
Eh.
Kwa hiyo wanakuwa nje, wanazunguka, wanafanya repair, wanaelea tu, wanatembea nayo.
Wanaelea tu sasa.
Kumbuka inakimbia, inazunguka dunia katika kilomita 28,000 per hour. Kilomita haiko station.
Ah, kumbe iko inazunguka.
Hakuna kitu chochote unakirusha juu ikabaki station.
Inazunguka.
Labda hiyo ndo siri nyingine ambayo tunatuongea hapa.
Eh. Mimi najua ikifika pale imekaa kama tulipo hapa sisi.
Hapana, hapana.
Dude linazunguka.
Linazunguka. Hautafeel kwa sababu chote wewe unazunguka na yenyewe inazunguka. Unaweza usifeel hivyo, lakini nakwambiaje, inazunguka kilomita 28,000 kwa lisaa.
Eh.
Hiyo spidi ya kitu gani hapa duniani?
I say.
Gari ardhini yenye spidi kubwa sana hizi Benz sijui nini nini Audi kilomita 200 na sio?
Mm.
Na sidhani katika njia zetu unaziendesha zile.
Haiwezekani.
Ndege, mimi nimesafiri na ndege nikaangalia kilomita zinazoenda pale. Ndege ya kawaida kabisa ilikuwa KLM ambayo imekimbia sana, natoka Amsterdam kuja Zanzibar masaa 10.
Eh.
Top speed ilifika kilomita 900 kwa lisaa. Kilomita 900 kwa lisaa.
Mm. Yaani unaenda Mwanza kwa saa moja.
Haya. Kwa saa moja.
Okay.
Sasa imagine kilomita 28,000 kwa lisaa. Ndio maana vyombo kama hivyo ukisikia kimeenda, kwa mfano hiyo Apollo program kutoka duniani mpaka kwenye mwezi, Dunia na mwezi ziko kilomita 380,000, 384.
Eh. Mm.
Sasa ukiangalia haraka haraka distance ama umbali wa kilomita 384,000 nafika saa ngapi? Unaweza kusema ni mbali sana.
Yeah.
Lakini chombo kama kinakimbia hizo kilomita 10,000 kwa lisaa, Apollo ilikuwa inakimbia inafika kwa siku 3 tu. Ndani ya siku 3 kimefika, siku ya 4 wametua, wamefanya experiment zao, research, wametoka na nani ile lunar modules, wamerudi kwenye command modules, wamerudi duniani.
Hiyo spidi yake hiyo.
Hatari sana, hatari sana. Kwa hiyo ISS inazunguka muda wote, muda wote, muda wote, haijawahi kusimama.
Ah.
Toka imewekwa ni hivi tu. Alafu kumbuka, kinapozunguka chombo sio kinazunguka tu permanent, yani hivyo fixed.
Eh. Eh. Eh.
Kinazunguka, kinaendelea, kinapitia ile dragging ama gravitational pull, kinataka kurudi duniani kianguke.
Mm.
Ule nguvu ya, kwa sababu ukirusha kitu lazima kirudi duniani.
Eh. Yeah.
Sasa kumbuka, kinapozunguka kilirushwa kikaingia kwenye orbit ya izunguke hivi.
Mm.
Kwa hiyo kinazunguka kikitaka kurudi duniani.
Chini.
Sasa kuna mechanism tunaita ina system tunaita propulsion system, kwamba ina engine na ina rocket engine.
Mm.
Kwa hiyo kikitaka kurudi nyumbani zinawashwa zile, kama ilivyo satellite hizo za broadcast zinawashwa. Zile rocket kinakirudisha kwenye orbit, kinakirudisha juu kisirudi duniani.
Yeah.
Na mpango wa kukirudisha duniani ISS ni 2030. Kitakuwa kimeshaisha muda wake. Wametangaza juzi, wamempa hiyo contract Elon.
Si, Elon atarudisha hiyo.
Atairudishe. Kwa hiyo kitaangukia baharini.
Eh, hela nyingine tena.
Hela nyingine tena hiyo. Tena wametangaza na bei dola.
Ah, kwa hiyo wanakuja kwanza wale astronauts, alafu yenyewe ndio kinakuja. Au wanafanyaje?
Kutakuwa hamna mtu tena.
Au wale watarudi wenyewe kwa safari nyingine.
Kutakuwa kwa safari nyingine, lakini mpaka 2030 bado kuna program zinaendelea hapo.
Ah, zinaendelea. Ah, ni bado sana.
Bado sana, bado sana.
Yeah.
Kumbuka kiko kule toka 98. Wanasayansi wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi. Na lengo la kukiweka kule ni kufanya experiment, kufanya hizo research, kufanya majaribio katika hiyo tunaitwa microgravity environment, eneo ambalo halina nguvu hizi za mvutano kama hapa, na vile vile eneo ambalo lina wana suspect ama kuna radiation kali sana.
Yeah.
Kiumbe hai atabehave vipi, atakuwaje, experiment gani za kibiolojia zitafanyika, experiment za mawasiliano, experiment nyingi sana zimefanyika, yani majaribio mengi sana, tafiti nyingi sana zimefanyika, nyingi mno.
Mm.
Lakini ni mabillions na matrillions ya pesa zimetumika. Kwa hiyo hicho ndio ambacho nachopenda kusema, lakini kumbuka huko ndio maana nakwambia hii story ni pana kidogo. Ni vitu vingi sana. Kwa hiyo kumbuka hii ISS tunayozungumzia leo, kuna mtu mwaka 61 alisha huyo huyo Urusi, yeye ndo wa kwanza kupeleka space station.
Eh. Eh.
Miaka hiyo tutakuja tena kuzungumzia hiyo. Kwa hiyo
Back to Elon Musk. Kwa hiyo sio mtu wa kawaida kwa anachokifanya.
Kwa kweli ameonyesha mapinduzi makubwa sana.
Yeah. Yeah.
Kaonyesha mapinduzi makubwa sana na ni mfano wa kuigwa.
Yeah.
Ni mfano wa kuigwa. Tunasubiria hiyo sasa hivi na hiyo program ya Starship ambayo ndio itakuwa rocket kubwa na more advanced, more powerful kuliko rocket zote kuwahi kutengenezwa duniani. Na hivyo hivyo ameshamcriticize sana, hiyo ni kubwa sana, haiwezi, haiwezi, lakini anaelekea, ameshafanya majaribio kadhaa na sasa hivi na juzi amefanya na zile booster zimerudi, imerudi vizuri, imetua.
Yeah. Juzi tu hapa alifanya moja. Yeah. Watu walishangilia sana pale kwenye SpaceX pale.
Watu wameshangilia sana. Pata picha na sisi siku moja tunarusha kitu afu naiona hiyo, naiona hiyo, naiona hiyo ikija, naiona hiyo ikija.
Yeah. Ete? Yeah.
Ni swala la muda tu. Ni swala la muda.
Sasa.
Kwa hiyo Elon Musk amefanya, anaendelea kufanya, ni moja ya ma role model wa kuangalia. Pia amewezeshwa, sio yeye tu kwa mfuko wake, kwa sababu baada ya kufanikiwa ile jaribio la kurusha, akapata investors, watu wakamwamini, ikiwemo NASA.
Yeah.
Huyu anaweza akafanya, wakaweka hela, wakaweka hela, wakaweka hela, akatengeneza, akaexpand, ana plant ama na kiwanda huku California, na kiwanda Florida, na kiwanda Texas.
Mm.
Sasa hivi ana move nani yake, center yake, anarudi Texas.
Yeah.
Kwa hiyo akatajirikia hapo, akawa tajiri, lakini hela yake anaweka kwenye dream yake, anaweka kwenye vision yake.
Mm.
Ile ndio ilikuwa ndoto yake, na ndoto yake inafanikiwa.
Yeah.
Na ndoto yake sasa hivi ni kupeleka binadamu wapi? Kupeleka Mars, kupeleka kwenye mwezi kwa kutumia hiyo Starship ambayo pia ni full reusable. Kwa hiyo ikitoka hapa inaenda, inazunguka mwezi, inatua, inatoka, inazunguka, inaenda kwenye sayari ya Mars. Kwa hiyo anaamini kwamba binadamu tunatakiwa tuwe Multi universe ama interplanetary species. Tusiishi tu kwenye dunia, kwenye Earth pekee.
On Earth peke yake.
Kama dunia ikipata disaster yote, ina maana species yote ya binadamu imepotea.
Kwa kuna sehemu pa kukimbilia ambapo ni Mars.
Kuna sehemu pa kukimbia ambazo ni Mars.
Get in the know, come on and get with us. We